Power.
Power.
Ni injinia mjukuu wa hayati marehemu Raila Amolo Odinga.
Wala la la la.
Kwanza huu mjumbe ametoka hapa ameongea kama Gachagua 20. Tungekuwa na mtu kama huyo hatungehitaji Gachagua mwingine. Ndio anaongea fact. Na nilisema hapa vizuri, huyu Cartel amekuwa confused,
Look at confused.
ako confused kabisa.
Endelea tu.
Na umejua Gachagua kila siku akiamka asubuhi, diary yake anaangalianga, leo nitatusi nani, leo nitaongelea nani. Hizo ndio vita anaangalia, lakini suluhisho ya Kenya hawezi tuambia. Yeye ni criticize, lakini hawezi tuambia hii shida tunapitia suluhisho yake ni gani. Asituambie juu yeye anataka kiti, anataka vyeo, akipata ndio sasa watatengeneza nchi. Itakuwaje wakati unaona inachomeka, uleti suluhisho, unaongoja wakati imeharibika, wakati wako ndio sasa ulete. Na mimi nimeonya huyu Cartel achane na Kenya.
Huyo si kateli bwana.
Watu wamesoma kumshinda. Na by the way nasikianga tu huyu Cartel alisoma nini?
Huyu si kateli.
Political analyst, political science.
Political analyst.
Yeah.
Ita Gachagua vizuri bwana.
Political science.
Hiyo jina ya Kateli tulikataa.
Ita Gachagua vizuri bwana.
Huyu
Mambo ya kusema kateli hatutaki hapa.
Cartel
Tunampata masaa yake
Tafadhali.
hakusoma hiyo kitu.
tunampata.
Wewe nani?
Political analyst. What is analyze?
Order members, order members.
Huyu Cartel hakusoma
Order members.
You are protected, Honorable Junior.
hiyo. Juu angesoma hiyo, angejua ni hii lugha nikitumia ni mbaya, hii lugha nikitumia inaumiza wengine, hii lugha nikitumia inasaidia.
Maji protected. Hello.
So huyu mtu hiyo kitu hakusoma, hiyo ni kuwekelewa, aliwekelewa.
Yes.
Juu mtu.
Wakati hapo nyuma tulisimama hapo chini tukaongea kuhusu mambo na stima kupotea 45.
Yes.
Saa hizi stima ipotei kwa sababu ya hili bunge la mwananchi hapa, na kuna mahali hii mchezo iko tena sehemu ya Wendani mpaka Migingo, stima inapotea. Ikipotea usiku inakaa mpaka kesho jioni ndio wanarudisha stima. Saa hizi kuna emergency hapa, mti ya stima imevunjika na zile waya zile kubwa, ile highway iko karibu kuning'inia wapi? Kwa mabati, ilikatika jana. Hao watu wa Kenya Power wanakaa wapi? Wanataka overtime, wafanye saa ngapi? Mishahara haitoshi. Watu wa Migingo wamekaa kwa giza, hata leo ni kwa giza, hata kesho labda itatengenezwa. Kutoka jana usiku, leo tena. Sisemi tu saa hii, hata hii wiki last week ikianza kulikuwa stima tena ilipotea. Ikipotea usiku inaenda mpaka mchana, mpaka jioni. Wanakuanga wapi? Wanazunguka zunguka huku, wanazunguka zunguka, watu wakiumia. Bili ikikuja inakujanga tu, hata kama hujatumia, hata umetumia, bili inakuja hivyo. Sisi wa Kenya tunaumia kwa nini? Hii Kenya Power hii, mbona wako reluctant hivyo? Kenya Power sehemu ya Wendani, Migingo area hakuna stima. Muamuke, mtoke kwa hiyo ofisi ama tuwakujia hapa. Hatuwezi kaa tunakaa hivyo, wafanyabiashara hata wenye fridge wanaumia, vitu zao zinaharibika, na nyinyi mnakaa mkikuja mkiang'aa kwa magari hapo. Mnataka overtime. Overtime yao nao wenye wanaenda hasara wanasikia aje? Wenye vinyozi wako hapo. Mnakuja mnataka mishahara zao, pesa yao ilipe nyinyi. Watalipa aje? Kama mtu wa biashara wa kinyozi amekaa kutoka jana usiku saa 2 mpaka leo mchana, mpaka saa hii, mpaka hata kesho hakuna stima.
Mpaka saa hii.
Atalipa nini nyumba? Atawapatia nini? Nyinyi watu wa Kenya Power, sijui sehemu gani mko, lakini tutawakujia branch ya Ruiru nyinyi.
Branch ya Ruiru.
Nyinyi mahali mnakaa kwa ofisi hapo, mkaa hapo mkikunywa chai, mkikunywa chai hapo, tutawakujia hapo.
Waamke, waamke.
Hiyo miti vile imevunjika hivyo, mkuje muweke miti ingine mpya na mtengeneze stima. Hatutaki kukaa kwa giza.
Hiyo tafadhali.
Na si tafadhali, hatuwaombi. Hii ni serikali, ni serikali nyingine tofauti.
Yes.
Tutakuja sisi kwa Kenya, bunge la mwananchi hapa tukiwa Githurai, tutakuja na tunasabu Nairobi na Central, tutakuja huko, tutawapata kwa ofisi kwa mmelainisha miguu hapa. Mkuje mtengeneze stima. Kesho asubuhi mkuje hapa, Hii miti sitaki kuona imeanguka tena hapo, imehanga.
Order.
Hapo imehanga utakataka hapo. Hapo hapo. Tunataka stima irudi Wendani na Migingo wakuwe wapate stima. Watu wafanye biashara zao mara moja, si ati mkaa hapo mkilainisha miguu hapo na miguu mkichekacheka kwa ofisi.
Mara moja, mara moja. Tafadhali. Kuna kupembeleza.
Hiyo magari yenu hiyo, sisi tutapata tuitoa hapo. Nyinyi.
Unajua serikali, mtu anaenda wakati wa elections amesimama hapo, ananunua kura, ananunua watu, analeta vurugu, watu ati watawanyike, wachukue hizo kura, wafanye nini? Na hiyo kitu tunaona kama ikiendelea sana 2027, 2027 watu tutaumia.
Same same eh.
The same same thing, tusipo kwa ground, tusiposimama imara, citizens wa Kenya wenye tuko, tusiposimama imara, hatutaweza kumuotoa huyu mtu ambaye ametusumbua hii Kenya na huyu wa one term huyu anasema yeye one term, si one term, lakini anaweza shutuka, vitu vinaweza kuwa mgeukia vibaya sana, na hiyo one term hata anaweza kosa kumaliza hii term yenye anafanya. Kwa hivyo tusimame imara. Narudi kwa kiongozi wetu ambaye ni Gachagua, tunampenda sia pia tunampenda, lakini sasa kitu ningependa kusema ni ya kwamba unajua ukiwa kiongozi unacheza vitu zako kama kiongozi, you play safe, play smart. Manake wakati unaropokwa ukiongea maneno, ukirusha maneno, watu wanakuchukua ni kama umetumwa, na tena chama chenye umesimama ndani wewe ndio unakirudisha wapi? Nyuma.
Chini eh.
Chama ikitaka iende mbele, measure your words. Bwana Gachagua, tunasema measure your words. The journey tuko nayo saa hii, ni sisi DCP na ODM. Tunaona ODM upande iko, lakini ikisimama imara, najua ikirudi na ikue pamoja na hii DCP vile tunaongea hivi na ipambane na government, my friend, Ruto will go home very early in the morning.
Itarudi, itakuja, itakuja. Mapema.
Very early in the morning. Kwa hivyo tusimame imara. Wakenya, ningewaomba, ninawaomba muwe na msimamo na kura zenyu mjue mahali mtaweka. Mambo ya one term iko tu, hatuta stop kusema one term, tutasema one term, one term, one term, one term, one term, na mambo yetu itasonga mbele.
One term, one term, one term. Yes.
Yes, Kenya must change. Yes, it must change.
Lazima.
Bunge power.
Power.
Power. Bunge power.
Power.
Power. Mimi naitwa Isaiah Muthengi, incoming Q Ward MCA 2027, na leo nina furaha kubwa sana kufika hapa Bunge la Wananchi kuongea na wabunge hapa Bunge la Mwananchi Githurai. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba siasa hapa nchini Kenya ni siasa ambazo zimetapeliwa, ni siasa ambazo wale viongozi wazuri hawajawahi chaguliwa, lakini nina imani kwamba siku moja wananchi hawa watachagua viongozi wao wa kujitakia na wale viongozi watakaowafanyia kazi. Mimi sitaki kupiga siasa ya ukabila ama kupendelea ama kuchukia. Nataka kusema hivi, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, kwa sababu kuna Mungu anasaidia wale wanyonge. Mimi naomba hivi, nchi yetu ya Kenya tupate viongozi ambao watatukomboa na tufanyie kazi bila kulazimishwa, bila kusurutishwa, bila kufanyiwa ama kufanyiwa mambo mabaya ili ama kulazimishwa ili watufanyie kazi. Nasema hivi kwa sababu gani? Tumeona kumekuwa na changamoto nyingi sana tangu Mheshimiwa William Ruto apate uongozi, tangu aapishwe hapa nchini kupitia.